Naitwa Mary Kalomo, ni msaidizi wa sheria wa jaji, napatikana pale Mahakama Kuu divisheni ya ardhi. Na hapa mliposimama ni banda la Mahakama Kuu divisheni ya ardhi ambalo sasa zamani ilikuwa inapatikana maeneo ya barabara ya Samora, jengo la NHC House. Sasa hivi pale tumehama, tumehamia ilipokuwa Wizara ya Mambo ya Nje karibu na Mahakama Kuu kanda ya Dar es Salaam, kwa umaarufu inajulikana kama Mwembeni. Katika banda letu hili kimsingi tumejikita katika kutoa elimu kuhusu masuala ya masheria pamoja na kusikiliza malalamiko ya wateja wetu na wadau wetu mbalimbali wanaohusiana na mambo ya ardhi. Na pia tuko hapa kwa sio kuchukua tu malalamiko, pia tunapokea ushauri wao, maoni yao na kuyafanyia kazi na kuyafikisha kwenye ngazi husika. Kwenye banda letu hili, kama kuna maswali yoyote kuhusiana na mambo ya ardhi, pia mnaruhusiwa kuuliza maswali hayo, na sisi kama wataalamu wa kisheria, na pia sio utaalamu tu wa kisheria, pia tunao wanaotusaidia nyuma yetu kwenye masuala yanayohusiana na manyaraka na majalada mbalimbali. Kama kuna mtu anahisi kwamba jalada lake halionekani, atapatiwa majibu yake moja kwa moja. Kimsingi ardhi ni maisha. Unapozungumzia ardhi ni kwamba mwanadamu yoyote ili aweze kuishi anahitaji ardhi, kwa maana ya kilimo, makazi pamoja na ufugaji na shughuli mbalimbali zozote zile zinazohusiana na ardhi. Na kwa hiyo kama ardhi ni maisha, moja kwa moja ni lazima ardhi hii itapata changamoto mbalimbali za kisheria pamoja na kisera. Sasa kwa kweli kulikuwa kuna changamoto kubwa hasa kwenye matumizi bora ya ardhi na jinsi mgawanyo wa ardhi kwa watu husika, ambayo ilileta changamoto mbalimbali ambayo mpaka sasa hivi kunakuwa na kesi nyingi. Lakini kuna sheria ambayo ilianzishwa mwaka 2002, sheria ya mwenendo wa migogoro ya ardhi ya mahakama za ardhi, ambayo ilitoa wigo mkubwa na wigo mpana sana wa kuweza kuhakikisha kwamba inawafikia watu wa mbalimbali na kusikiliza kero ndogo ndogo. Kwa maana hiyo sheria hii imeruhusu kuanzia ngazi za vijiji kwamba serikali ya vijiji inaweza ikakaa ikaangalia kutatua matatizo yake ya ardhi kimila, sio lazima kisheria tu. Ikaenda paka kama utoridhika na uamuzi wa ngazi ya kijiji, unaweza kwenda kwenye kata. Pia kata wakasikiliza shauri lako kwa njia ya mashauri. Tunaita shauri, sio kesi. Kwa maana kunakuwa kuna washauri wanaowashauri mwenyekiti pamoja na ambao ni wazee wa baraza. Hawa wazee wa baraza ni wa jamii husika, wanaotoka katika zile jamii husika, wanaojua sheria, kanuni za kimila za eneo hilo. Kwa hiyo unaona kwamba sheria ile inatatuliwa kimila kwa mujibu wa sheria. Yaani zile nyingine miongozo mbalimbali hawabanwi na miongozo ya kisheria za kawaida. Kwa hiyo hiyo imemwezesha mtu wa kawaida kutumia sheria yake ya kimila kuweza kutatua migogoro ya kiardhi. Lakini baada ya baraza la kata kuna mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya. Haya ndio mwenyekiti ni mwanasheria, lakini amezungukwa na wazee wa baraza ambao ni wa eneo husika. Bado ile ile mila inaendelea kudumishwa kwamba wale wataendelea pamoja na kwamba wanabanwa na misingi ya sheria, lakini bado wataendelea kutatua migogoro yao kwa kutumia zile zile sheria za kimila za eneo husika. Na kama itashindikana, basi wanaruhusiwa kuja kukata rufaa kwenye division yetu, Mahakama Kuu division ya ardhi. Lakini hapa hii zamani sheria ile ya mwanzo ilikuwa inaruhusu kwamba divisheni ya ardhi pekee ndio ilikuwa na mamlaka ya kusikiliza kesi za ardhi Tanzania. Baada ya kuona kwamba kuna changamoto ya kwamba sio wengi wanaweza kuifikia Dar es Salaam, sheria ikabadilishwa na kwamba mahakama kuu zote Tanzania zina mamlaka ya kusikiliza kesi za ardhi kwa levo ya mahakama kuu, na zinapokaa kusikiliza kesi za ardhi kwa levo ya mahakama kuu zinakaa kama mahakama ya ardhi na zinafuata taratibu zile zile za ardhi, na wazee wa baraza watahusika kwenye zile kesi kusikiliza kesi hizo za ardhi.
Labda kwa mwananchi wa kawaida asiyeelewa, kuna tofauti gani kati ya shauri, kati ya mabaraza ya ardhi na kesi ambazo zitafunguliwa katika division za ardhi? Zinakuwa zinatofautiana gani na zina nguvu zipi kisheria hasa ukilinganisha na ile shauri kwamba huyu sasa kapata labda kapata tunzo ya ardhi kutoka katika baraza la ardhi, lakini mwingine hajalizia akaenda kufungua kesi. Labda kwa hapo, labda kwa mtu asielewa, labda wanatofautisha vipi na zinakuwa zina nguvu zipi hasa kisheria?
Kwanza kama nilivyoelezea pale awali, ndugu mtangazaji, ni kwamba mabaraza haya ya chini, ya maana ya kata, ni yako kwenye level ya jamii. Kwa maana muamuzi mkubwa ya yale mabaraza ni mwanajamii husika, ndio maana wamezungukwa na wazee wa mabaraza. Kwa hiyo wale wana taratibu zao na kanuni zao ambazo kimsingi mwenyekiti wa eneo, mwenyekiti wa kikao kile, wao wanakaa kama kikao cha familia, wanatatua migogoro yao kifamilia au kimila na inamalizika kimila.
Sasa huku kwetu kwa mahakama huku kwetu sasa tunatumia sheria zile za kawaida kwamba ni kanuni za sheria na taratibu za kisheria lazima zifuate, kwa maana kama vile kesi za madai za mahakama kuu husika ambazo zinazoongoza masuala ya kiushahidi pamoja na mwenendo mbalimbali wa mashauri. Kwa hiyo tofauti yetu sisi ni kwamba sisi tunaanza kutumia sheria na kanuni zile za kawaida kabisa ambazo zinatumika. Wale wenzetu wanatumia mienendo, yani utakuta hata mienendo yao ni mienendo ya kawaida kabisa. Hata saa zingine hata mwanasheria haruhusiwi kuingia. Anaweza mtu mwenye kesi yake akawakilishwa tu na baba yake na mjomba wake, mtu wake wa karibu. Lakini huku kwetu itabidi mwanasheria aingie, au wewe mwenyewe unaweza kama utaweza kujieleza vizuri. Kwa hiyo kuanzia huku level yetu unaweza ukabanwa kidogo na technicality. Lakini kule kwingine haubanwi, ni yale tu, ni hali ya kawaida, kwa maana kwamba ndio maana inaitwa mabaraza. Mnapokaa pale ni kama mabaraza ya mashauri ya kawaida kabisa, sio mahakama.
Labda nitoe swali la mwisho kwamba nimeona kwamba kuna watu wanakata rufaa kwenye mabaraza, mtu kama akashinda katika baraza la chini, akashinda katika mahakama ya division ya ardhi, ana muda anapewa kwamba unaweza kukata rufaa, lakini katika baraza hili muda wake nao ukoje? Kama unaambiwa bwana hapo umeshinda lakini hujakubaliana naye, kuna muda gani mnatoa grace period kwamba anaweza kukata rufaa?
Kila shauri lina ukomo wake, lina muda wa ukomo. Sasa na ule muda wa ukomo uko pale kwa mujibu wa sheria na lazima utekelezwe kisheria. Lakini bado mwanadamu au mwananchi anayo haki ya kusikilizwa. Kwa maana mahakama imeleta taratibu mbalimbali kwamba kama uko nje ya muda unaweza ukarudi kwenye mahakama husika au baraza husika kuomba kuongezewa muda, ufanye ukate rufaa yako nje ya muda. Kwa mfano, muda wa kukata rufaa mwisho ni siku 45. Wewe umekaa labda mpaka siku 50 na kadhalika. Hapa katikati ulikuwa unaumwa au ulisafiri kwenda nchi za nje au ulikuwa unamuuguza mgonjwa wako mpendwa wako yoyote, hukushindwa kuendelea na ile kesi yako. Hatuwezi kusema kwamba haki yako imekufa pale. Ni lazima uje mahakamani utoe sababu za msingi kwamba mimi kweli katika shauri hili sikuridhishwa, lakini ninaomba kukata rufaa. Isipokuwa kuwa niko nje ya muda, basi mheshimiwa, naomba uniongezee nifungue kesi yangu nje ya muda. Hakimu au jaji au mwenyekiti ni wanadamu, lakini vile vile wa sheria wanaongozwa na sheria, watafuata sheria na sheria inaruhusu hivyo. Ukifungua kifungu namba 9 kama sikosei cha ukomo wa sheria, imeeleza wazi kwamba pale 47 samani, inaeleza wazi kwamba pale ambapo hakimu au jaji, hakimu ataona ni imempendeza aongeze muda, basi anatakiwa kuongeza muda na hatobanwa na zile muda ambao umewekwa kisheria.